Kuanzia leo sisi Waluhya si mashemeji na Wajaluo. Sisi afadhali tukue mashemeji na Wakikuyu
Anandi.
ama hata Wanandi, hata afadhali. Sisi hatutaki kuwa mashemeji na Wajaluo. Wajaluo jinsi mlitutenga, mpake huko kwenyu Nyanza, sisi tupake Western. Wajaluo hamwezi kuwa mnatufanyia madharau kila siku. Eti nyinyi ni Wajaluo, eti Wajaka. Hata sisi ni Waluhya na tuko na msimamo wetu. Sisi kama Waluhya tumesema ya kwamba tunataka kuwa mashemeji na Wakikuyu, kwa sababu Wakikuyu na Waluhya tunataka rais atoke hapa Uluyani, Western. Lakini nyinyi Wajaluo mmekuwa kwa huyu chair lady wa ODM. Chairman wa ODM anaitwa Gladys Wanga. Hata sio chair lady, anaitwa chairman. Gladys Wanga chairman wa ODM na ni chairman. Sasa chairman wa ODM ni Gladys Wanga. Sisi Waluhya tuko na akili timamu. Hatuwezi fata chairman mwenye ni Gladys Wanga, mwenye ni mwanamke.
Thank you. Bunge power.
Power.
Huyu jamaa anaongea kwa crush wangu vibaya.
Una crush wazee.
Unajua mimi na crushia Gladys Wanga. Mimi sio mtoto bwana. Ni vile Mungu amenipea mafuta ya kuwa young man, but I'm old. Sisi tunasema hapa Kakamega sisi ndo tunaongoza kwa kura, kwa maeneo bunge, kwa maendeleo na kwa kila kitu Western mzima. Western mzima. Kwa hivyo sisi tunataka kuacha wa brother Sifuna. Tuko hapa na ma-expert ambao tunataka utembee nao. Hiyo siku tunaenda kukuvalisha kofia ya leadership. Na mimi ujue, mimi ndo msemaji ya Wangaland. Mimi ndo kiongozi ya Wawanga. Sakwa mwenyewe ndo nimepewa nafasi ya kuongoza Wawanga. Na Wawanga peke yako tuko Mumias East, tuko Matungu, Mumias West, au wote ni Wawanga. Na mimi ndiyo msemaji ya hao watu wote. Kwa hivyo ukiniwacha nyuma, ujue umewacha kiongozi ya Wawanga. Hapo nimemaliza. Kuna mtu amechemka hapa, order. Na mimi nataka kusema Sifuna akiwa rais, bado Speaker Wetangula utaendelea kuwa speaker wa National Assembly, kwa sababu wewe pia ni mtoto wetu, hatuwezi kukupika mshale. Wewe support Sifuna akuwe rais, wewe utaendelea kuwa tu speaker.
Asante. William Samoei Ruto amezoea kugawanyisha watu ili apate kura, venye alifanya 2022 akaleta dynasties versus hustlers. Saizi bwana Spika, vile inazungumza, Ruto amegawanyisha nchi hii mara mbili, ameleta vita kati ya Nilotes na Bantus. Ruto ameenda ametafuta Wajaluo ambao ni Nilotes, ametaka kuwaunganisha na Wakalenjin, amewatenganisha na Wakikuyu. Na mimi nilisimama kwa hii madhabahu nikasema hivi, watu wetu, viongozi wetu wa Waluhya, kama tunataka tupate uongozi, tuende tufanye urafiki na mandugu zetu kutoka kule Mount Kenya, tutafute mandugu zetu kutoka kule Mombasa. Na ninafurahia sana kuwa saa hizi vile tunazungumza, watu wa Western na Gachagua tumesonga karibu na tuko pamoja. Na hili ni jambo ambalo Wajaluo hawataki. Prime Minister amesema hapa kuwa sisi na Wajaluo tusikuwe mashemeji. Mimi nataka kusema hivi, Wajaluo ni majirani zetu, tunawapenda.
Hatuwapendi.
Sisi maneno yetu na mashemeji itabaki kukua bedroom. Kwa saa hii mambo ya boardroom, mambo ya siasa, mambo ya kupanga uongozi, sisi kama Waluhya tunatafutana na makazins wetu wa Mount Kenya. Mtu asiseme hapa kuwa Waluhya wasishikane na Wamunyoro. Waluhya lazima washikane na Wakikuyu. Waluhya na Wakikuyu na watu wa Coast wanakuwa asilimia 60 ya nchi hii. Ruto, wewe tafutana na Wajaluo wenzako kule Manilotes, mkwe asilimia yenu 30, tuwapeleke nyumbani asubuhi na mapema. Kwa hivyo mimi Wajaluo tunawapenda sana, wasichana Wajaluo wako na indumbu, wako na mafurumbanya, lakini mambo yenu tutaongelea kwa bedroom. Mambo ya boardroom, mambo ya leadership, mambo ya presidency tunaenda kudiscuss na makazins wetu kule Mbeere, kule Ol Kalou, Kule Nyeri, kule Kiambu. Makazins hi.
No.
Wajaluo bye.
Kuna.
Nimemaliza hiyo maneno.
Amesahau kusema Wajaluo kuna matiti kubwa ya kunyonyesha watoto. Unajua kwa Mjaluo watoto ununui maziwa. Matiti wako nayo ya kutosha. Karibu bwana. Unge power.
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 Unge power.
Power.
Nimekata kauli Mombasa siruti. Tindilindindilindi.
Ndende.
Tindilindindili.
Mombasa urudi kwa nani?
Mimi nimesema
Kajoho.
kwamba watu ambao wanapinga Sifuna wako na right. Demokrasia ya Kenya inasema kama hauoni unaweza kunisupport, unasupport yule mwingine. Mimi sifai kukusikia vibaya, kwa sababu ukitongoza mwanamke akukatae, that's not criminal. Number 2, nataka kuambia Mheshimiwa Prime Minister hapa, Sifuna anataka kiti cha urais Kenya mzima.
Nimekubali, hiyo imekubali.
Waachane na Didmus Barasa ambaye anataka ukavana Bungoma, kwa sababu Didmus yeye ndiye atakuwa analinda rasilimali na kufanyia maendeleo wakaazi wa Bungoma, sio Sifuna. So wakati Sifuna watu wanafuata Didmus, wanafuata gavana yao. Ikifika time ya kufuata rais yao, watafuata nani? Sifuna. So muache Didmus aongee na watu wa Bungoma apate ukavana. Hapo nimetoka. Mimi nataka kuongea kwa watu ambao wamesema kwamba wako na jealousy. Mtu amesema kwa Kiluhya wanaita imbotoka, lakini sisi kwa Kichaina tunaita hinghang, yani roho chafu kwa Kiswahili.
Mbotoka.
Wewe Babu Owino umekuwa ukitembea na Sifuna, ukisupport Sifuna, ulikuwa unafikiria utapata upeo kuliko Sifuna, lakini bahati mbaya upeo umeangukia Sifuna, umeanza roho mbaya. Wajaluo wacheni chuki, tumewasupport miaka mingi, tumekufa na Raila Amolo Odinga almost 40 years. Mbona mnakataa kusimama na kijana yetu Sifuna? Mbona Babu Owino mnakataa kusupport Sifuna? Wewe hautaki urais, unataka gavana Nairobi. Mbona usimuunge Sifuna mkono? Umeanza kuonekana kuongea maneno ya hasira na chuki. Lakini tunawaona, tunawaangalia, tunawapima. Jambo la mwisho pale Ol Kalou,